Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Na mali za wananchi wanyonge ambazo zilikuwa zimedhulumiwa na wajanja wachache wasio wazalendo, wasio na huruma na nia njema kwa taifa lao. Lakini pia TAKUKURU imeweza kurejesha fedha na rasilimali zingine za umma kama ambavyo leo hii mtashuhudia hapa. Ndugu waandishi wa habari, tarehe 29 mwezi Disemba mwaka 2020 nikiwa mkoani Iringa nilikabidhi shirika letu la ugavi wa umeme TANESCO vifaa ghafi vya umeme vya thamani ya shilingi bilioni 1.2 vilivyokuwa vimepotea na vingine vilikuwa mbioni kuchepushwa na kupotezwa kwa mbinu mbalimbali ambazo zimefanywa na baadhi ya wakandarasi waliotekeleza miradi ya umeme wa REA 2. Tukiwa pale nilitoa rai kwa wakandarasi ambao walitekeleza miradi ya umeme wa REA 2 lakini bado walikuwa wanadaiwa kwa kuwa hawakurejesha vifaa ghafi vya shirika letu la umeme nchini, yani TANESCO. Niliagiza kwamba wawe wamefanya marejesho hayo ya vifaa ghafi vya umeme ndani ya siku 14 kuanzia tarehe ya 30 Disemba 2020 hadi tarehe 12 Januari 2021. Wadaiwa hawa ni wale ambao awali, kwa mujibu wa taarifa ya awali, yani notice waliopewa na wakala wa nishati vijijini, yani REA, tangu mwaka 2017 walitakiwa wawe wamewasilisha kwenye shirika letu la ugavi wa umeme nchini TANESCO vifaa ghafi vya umeme vilivyobaki baada ya mikataba kukamilika mwaka 2017, lakini hawakufanya hivyo. Vifaa vinavyozungumziwa ni vile ambavyo ni mandatory spare parts and materials remained for uncovered scopes. Ndugu waandishi wa habari, katika kutekeleza agizo hilo, baadhi ya wakandarasi wamefika ofisi ya TAKUKURU, ofisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, kuhakiki na kutambua aina na idadi ya vifaa ghafi vya umeme wanavyotakiwa kuvirejesha katika shirika letu la ugavi wa umeme nchini. Wakandarasi hao ni pamoja na Dem Electro, wako wengi sana, lakini ukianzia na rais wetu Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli, wananchi, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, waandishi wa habari, wote hao ukiwachanganya ndio wanaosababisha mafanikio haya kupatikana. Swali la mwisho uliuliza kuhusu samani, nikumbushe wito wangu na rai yangu kwa taasisi, watu ambao bado hawana mwamko wa kutoa ushirikiano kwa taasisi. Jamani, serikali imeunda, hiki ni chombo kilichoundwa kisheria, kilichopewa mamlaka kisheria kufuatilia rushwa nchini. Mkikipa uwezo, na uwezo huu ni kutoa taarifa tu, sio uwezo wa kifedha, toa tu taarifa. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa itakuwa bega kwa bega kupambana kuhakikisha kwamba dhuluma inayotokana na rushwa inadhibitiwa na wale wote waliokula hiyo rushwa wanapatikana na wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wananchi pamoja na waandishi wa habari, watu wengine wote, tuweze kushirikiana na taasisi hii ya umma ambayo ipo kwa ajili ya malengo hayo ya kuhakikisha kwamba dhuluma inayotokana na rushwa inafikia kikomo kama sio kupunguzwa. Kuna maswali tena?
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.